Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Ni kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu. Nataka leo kidogo turudi nyuma kwenye kuangazia baadhi ya matukio kadhaa ambayo yamejitokeza katika siasa ya Mashariki ya Kati tokea ilipotokea milipuko kadhaa katika nchi ya Lebanon kwa siku mbili mfululizo. Pamekuwa na speculation nyingi za kwamba ni nani ambaye alihusika kwenye kutengeneza vilipuzi ambavyo vilisababisha maafa kwa kiasi fulani katika nchi ya Lebanon. Taarifa za mwanzo zilikuwa zinaonyesha kwamba kampuni ya Gold Apollo ambayo inapatikana kule Taiwan ndiyo kampuni ambayo nembo yake ilikuwa inapatikana katika zile pages ambazo zilipelekea milipuko ya hapa na pale katika siku ya kwanza ya milipuko iliyotokea katika nchi ya Lebanon. Lakini muasisi wa kampuni husika ya Gold Apollo, Su Ching-kwang, alitoa maelezo na baadaye statement yake ilikuja kuchapishwa ya kwamba kampuni ya Gold Apollo haikuhusika kutengeneza aina ya pages ambazo zilisababisha milipuko kwa upande mmoja au mwingine katika nchi ya Lebanon, bali kampuni iliyohusika katika kutengeneza pages hizo ni kampuni inayojulikana kwa jina la BAC Consultant KFT, ambayo actually imesajiliwa katika nchi ya Hungary, ambayo director wake anajulikana kwa jina la Christiana Barsori Asidiakono, ambaye ana uraia wa nchi mbili, nchi ya Hungary na uraia wa nchi ya Italy. Juhudi zilizofanyika kutafuta taarifa za kuhusiana na kampuni ya BAC ambayo imetajwa na Su Ching-kwang kwamba ndiyo ilihusika kutengeneza zile pages, kwenye website ya kampuni husika ilikuwa haionyeshi kwamba wenyewe wanafanya manufacturing, wanahusika na utengenezaji wa electronic devices au bidhaa zozote za kielektroniki, bali wao ni intermediary company, ni kampuni ambayo inahusika na kuunganisha baina ya mtengenezaji na mtumiaji wa mwisho, maana yake kutoka katika makampuni ambayo actually wanahusika na utengenezaji kama wa pages na wa bidhaa zingine zisizokuwa pages, kwa sababu wenyewe hawahusiki kabisa na pages. Bidhaa zingine kama vifaa vya kurekodia mambo ya broadcasting, masuala ya utoaji wa habari, vile vile masuala ya aina fulani ya urembo kama nywele, lakini vile vile wanajihusisha na baadhi ya biashara ambazo zinahusiana na mafuta. Juhudi zilipofanyika kutafuta au kupata maelezo kutoka katika kampuni husika, majibu yaliyopatikana ni kwamba director wa kampuni hiyo Christiana Barsori alisema kwamba wao hawahusiki na pages wala hawahusiki kutengeneza pages, wao ni intermediary company na kampuni imesajiliwa kama ni intermediary company. Lakini uchunguzi wa ziada ulipoendelea kwenye kufuatilia database, financial database ya kampuni husika, zile taarifa za kifedha, kampuni husika inaonekana kwamba haina connection na kampuni yoyote katika kufanya biashara, na hii inaonekana kwamba ni mbinu ambayo imetumiwa na kampuni husika au inatumiwa na kampuni husika katika kuficha taarifa zake, na hususa kwa kuzingatia kwamba inafanya pia biashara na makampuni ya mafuta. Na kwa kawaida kwa moja ya taarifa ambazo zilivuja katika miaka ya nyuma kidogo, kwenye miaka 2020 katika visiwa vya Bahama, zilikuwa zikionyesha kwamba makampuni ya mafuta duniani huwa yanatumika zaidi kwenye kuficha baadhi ya taarifa za makampuni mengine, na wakati mwingine hata zile utakatishaji wa fedha, money laundering, huwa zinafanyika kupitia kampuni za mafuta. Kwa hiyo kitendo cha kuwa kampuni husika haionekani ikifanya biashara na mtu yoyote, lakini inaonekana kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho kinaingia katika mzunguko wake, ni ishara kwamba kuna baadhi ya taarifa ambazo actually zimekuwa zikifichwa. Sasa kwa kuzingatia kwamba kampuni husika inakataa kwamba yenyewe haijihusishi na masuala ya pages kwa upande mmoja au mwingine, na kwa maelezo ambayo yalitolewa na Gold Apollo na director wa Gold Apollo Su Ching-kwing kwamba kampuni ya BAC siku za nyuma kwenye miaka 2020 waliomba kununua pages kutoka katika Gold Apollo kuzisambaza katika nchi za Ulaya, lakini baadaye inaonekana deal ilikuwa na tofauti, wakaamua kusema kwamba wao watatengeneza za kwao na kisha baada ya hapo watakuwa wanatumia nembo ya Gold Apollo, lakini director wa kampuni husika amekataa kata kata kwamba wao hawajihusishi na biashara hiyo ya pages. Lakini ukiachilia mbali hapo, la kutangaza zaidi ni kwamba kampuni husika inapatikana katika residential area, katika maeneo ambayo ya makazi ya watu, sio kwamba labda ni kampuni imejitenga pembeni ya mji inahusika na kutengeneza bidhaa ambazo ni za kielektroniki. Kwa hivyo, na hili pia limejitokeza hata katika upande wa walkie-talkie, zile simu ambazo pia zilikuwa zikitumiwa na Hizbullah. Siku iliyofuatia baada ya vilipuzi, baada ya milipuko kutokea katika simu pia za walkie-talkie, ukiachilia mbali vitu vingine kama vifaa vile vya games, laptops na vitu vingine, mawasiliano yalipojaribu kufanyika katika kampuni ya Japan ambayo inahusika na utengenezaji wa zile walkie-talkie, kampuni husika pia ilikataa, ikasema kwamba yenyewe imeacha kutengeneza walkie-talkie kutoka mwaka 2014. Haitengenezi walkie-talkie wala haitengenezi betri zile za walkie-talkie. Kwa hiyo kampuni zote mbili za bara Asia, kampuni inayopatikana katika nchi ya Taiwan na kampuni inayopatikana katika nchi ya Japan, zote mbili zimekataa kwamba hazihusiki na utengenezaji wa electronic devices au zile bidhaa za kielektroniki ambazo mwisho wa siku zimepelekea kuleta maafa katika nchi ya Lebanon. Sasa ni kitu gani ambacho tunakipata kwanza katika analysis hii ya mkanganyiko ambao umejitokeza katika upande wa nani ambaye amehusika kutengeneza bidhaa za kielektroniki ambazo zimepelekea milipuko katika nchi ya Lebanon? Cha kwanza tunachokiona ni inawezekana bidhaa husika zilitengenezwa katika nchi husika, katika nchi ya Taiwan na katika nchi ya Japan, lakini kwenye kujaribu kujitenga na kashfa hii, na ndio maana kampuni zinasema kwamba zenyewe hazihusiki kwa namna yoyote na utengenezaji wa bidhaa husika. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kuna uwezekano taarifa za BAC ambazo inaonekana kwamba waliwahi kuomba kufanya biashara na kampuni ya Gold Apollo kununua bidhaa zao za pages na kusupply katika nchi ya Ulaya, inawezekana katika nchi za Ulaya, inawezekana ikawa ni taarifa ya kweli, lakini taarifa ambayo ndani yake inaonekana kwamba kulikuwa kuna mpango mwingine nyuma ambao ulikuwa ukiendelea, na ndio maana mwisho wa siku waliamua kwamba waache kununua na waseme kwamba tunatengeneza, ingawa mtengenezaji inawezekana ikawa sio BAC, bali mtengenezaji ni aliyosuka mpango wa kusababisha vilipuzi vitokee ndani ya nchi ya Lebanon. Lakini jambo la tatu ambalo tunaliona, inawezekana moja kwa moja ikawa labda ni nchi ya Israel ndio imehusika moja kwa moja kwenye utengenezaji, na hili ndio liko karibu zaidi na uhalisia, imehusika kwenye kutengeneza bidhaa hizi, na kisha baada ya hapo wakaangalia supply chain, wakaangalia ule mtiririko wa usambazaji wa bidhaa mpaka zifike katika mzunguko wa Lebanon au mpaka ziwafikie Hizbullah, kwa kuwa wao huwa wanatumia zile pages na wanatumia vile vile walkie-talkie, na kwenye hilo walifanikiwa. Na mpango huu unaonekana kana kwamba ni mpango wa miaka kama 15, inaonekana ulikuwa ni mpango wa nyuma, lakini hivi recently, kwa hizi siku za karibuni, inaonekana hasa utekelezaji wake ulianza takriban miezi 5 nyuma, baada ya kuwa Hizbullah wamekuwa wakifanya mashambulizi toka baada ya Oktoba 7 Israeli walipoamua kuvamia sehemu ya Gaza. Inaonekana mpango huu ulikuja kutekelezwa miezi 5 nyuma kabla ya tukio hili kujitokeza. Na hili linatuonyesha kwamba kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba mpango ambao umepelekea vilipuzi hivi kutokea actually unaonekana hasa haukuwa katika rightful time. Muda wa kutokea kwake haukuwa muda sahihi zaidi. Muda sahihi zaidi ulikuwa ni muda huu ambao unaonekana kwamba kuna mapigano yanaendelea. Lakini kinachoonekana ni kwamba kundi la Hizbullah lilianza kushakia aina ya pages walizokuwa nazo na aina ya walkie-talkie walizokuwa nazo, na hivyo inaonekana kuna hatua ambazo zilikuwa zimeshachukuliwa kupeleka baadhi ya zile bidhaa katika nchi ya Irani kwa ajili ya kufanya investigation, na ndio maana kinaonekana kwamba Israel waliamua kuchukua hatua ya haraka, kwa sababu ukizingatia mpango huu umetumia resources nyingi, umetumia muda mrefu, umetumia nguvu kubwa mpaka kuweza kuwafikia wahusika ambao wanatakiwa mpango huu uende kuwaadhibu. Kwa hivyo actually mpango umetokea na umetekelezwa, lakini kinachoonekana ni kwamba utekelezaji wake kwa upande mmoja au mwingine haukuwa katika rightful time, ingawa umeweza kuleta madhara kwa upande mmoja au mwingine, umeweza kuleta madhara kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni taarifa fupi kwanza kuhusiana na tukio la pages Walkie-talkies pamoja na vifaa vingine, ambayo kwa upande mmoja au mwingine palikuwa na taarifa ya kwamba BAC Consultant KFT Company ndio ilikuwa imehusika kutengeneza pages, lakini kwa taarifa ambazo ziko wazi ni kwamba kampuni husika ni intermediary company. Na pamoja na kufahamika hivyo, mwisho wa siku ni kwamba taarifa nyingi za kampuni husika zimekuwa za kukanganya, kwa sababu baada ya kuonekana tukio limetokea, kwanza kabisa website ilizimwa, pakawa tena website haipatikani ukitaka kuitafuta. Lakini hata taarifa za Christiana Barsori Asiriakodo pia na zenyewe zinaonekana sasa hivi hazipatikani, ingawa mwanzo katika mitandao kama LinkedIn zilikuwa zinaweza kupatikana, hizo kuweza kufahamu taarifa zake na kufahamu taarifa vile vile za kampuni. Lakini vile vile katika siku ya Ijumaa kuna tukio ambalo limejitokeza, tukio ambalo actually lilikuwa ni direct hit, ilikuwa ni shambulizi la moja kwa moja ambalo lilifanywa na jeshi la IDF kushambulia katika sehemu ya mji wa Beirut, shambulizi ambalo lilipelekea kufariki kwa baadhi ya watu. Takriban idadi mpaka sasa hivi inaonekana ni kama watu 50 wamefariki katika shambulizi lile, na kuna watu takriban kama 66 ambao walijeruhiwa katika shambulizi lile, kwa sababu ni shambulizi ambalo lilipiga majengo takriban mawili na kuyaangusha katikati ya mji wa Beirut. Lakini vile vile shambulizi hili linaonekana hasa liliwalenga makamanda wa Hizbullah na hasa likimkusudia Ibrahimu Aqil ambaye ni moja katika senior commanders, walikuwa ni moja katika makamanda wakubwa wa jeshi la Hizbullah. Pamoja vile vile limesababisha kufariki kwa Ahmed Wahab ambaye vile vile ni moja katika makamanda wakubwa wa kundi la Hizbullah na makamanda wa muda mrefu. Ukiangalia kama Ibrahimu Aqil alikuwa akishutumiwa akitafutwa na Marekani kwa takriban kama miaka 40, kwa sababu inasemekana kwamba alihusika katika milipuko iliyotokea kwenye miaka ya 80 mwanzoni katika ubalozi wa nchi ya Marekani ambayo ilipelekea kufariki kwa watu kama 66, na amefanya matukio mengi, maanake ni moja katika senior commanders wa kundi la Hizbullah. Kwa hivyo shambulizi husika lilipelekea kufariki kwake yeye personally, lakini vile vile alikuwa na vijana wengine ambao ni makamanda wa kundi la Hizbullah. Kwa hiyo wakafanya totality ya watu takriban kama 16 kufariki kwa one blow, kwa pigo moja. Kwa hivyo wiki au siku kadhaa zilizopita, takriban kama wiki, maanake zilikuwa ni siku za changamoto kubwa, siku kama 6 zilizopita, kwa siku za changamoto kubwa katika uhai wa kundi la Hizbullah. Kwanza kabisa ni kutokana na vilipuzi ambavyo vimetokea, pamoja na kwamba viliathiri watu wengine, lakini vile vile ukiangalia na hii direct hit ambayo ilifanywa moja kwa moja na kusababisha kufariki kwa makamanda takriban 16 wa kundi la Hizbullah. Hii tukio hili linatupa taswira nyingi au linatupa vitu vingi vya kuweza kuifahamu. Jambo la kwanza, linaendelea kutuonyesha kwamba nchi ya Israel au jeshi la Israel, jeshi la IDF actually ni jeshi ambalo ni zuri mno katika upande wa tactical maneuver, katika upande wa tactics, upande wa mbinu, kwamba wafanye kitu gani waweze kufikia kwenye lengo lao. Ni jeshi ambalo linajulikana kwamba ni jeshi lina uwezo mkubwa sana katika hili, na ndio maana unakuta kwamba wameweza kutengeneza mpango ule wa pages, umelipa japo sio kwa 100%. Wameweza kufanya tukio hili la kuuawa kwa Ibrahimu Aqil na Ahmed Wahab pamoja na makamanda wengine, limeweza kulipa. Kwa hivyo katika upande wa tactics huwa inajulikana kwamba IDF huwa ni wazuri sana katika upande wa tactics kuliko katika upande wa strategy. Na kufariki kwa Ibrahimu Aqil, kufariki kwa Ahmed Wahab ni kuonyesha kwamba hii assassination doctrine, yani hii sera ya kuwaua baadhi ya viongozi wa vikundi pinzani vya nchi ya Israel au jeshi la IDF ni mwendelezo wa sera ambayo ni ya muda mrefu. Ukiangalia katika miaka ya nyuma kabisa waliuliwa watu kama kina Salami ambao walikuwa ni moja katika viongozi wa mambo ya nje wa kundi la PLO. Aliuliwa kina Abasi al-Mursawi, Abasi Mursawi ambaye alikuwa ametangulia kabla ya kiongozi wa sasa hivi wa Hizbullah Hassan Nasrullah. Lakini vile vile kwenye miaka 90 waliuliwa watu kama kina Sheikh Ahmad Yasin ambaye alikuwa ni muasisi wa kundi la Hamas. Na kwenye Hii miezi ya karibuni wameuliwa watu kama kina Ismail Hania, na kabla Ismail Hania ameuliwa mtu kama Saleh al-Haruri, na actually na watu wengi kina Fuad Shukru ambaye alikuwa ni mmoja kati senior commanders wa kundi la Hizbullah, na hii imefuatia sasa hivi kuuliwa kwa Ibrahim Aqil pamoja na Ahmed Wahab. Kwa hivyo ni series ambayo inaonekana kwamba Israel kwenye techniques hii sio technique ya leo, maana ni technique ya muda mrefu ya kufanya assassination ya baadhi ya makamanda wa juu katika vikundi ambavyo wamekuwa wakipigana navyo. Lakini actually kingine ambacho kimeonekana katika tukio hili ni kwamba Hizbullah wana sera ya kufanya transformation katika upande wa knowledge, experience pamoja na tactics. Ukiangalia tukio lilivyotokea ni kwamba alikuwepo Ibrahim Aqil, walikuwepo Ahmed Wahab ambao actually ni senior commanders wa muda mrefu, ambao ukiangalia kama Ibrahim Aqil ana miaka takriban 62, na ukiangalia pia Ahmed Wahab naye umri wake unakaribia huko kwenye miaka ya 50 mwishoni kuelekea miaka ya 60. Lakini commanders waliokuwa nao ni makamanda ambao age zao ni za chini, miaka 30 na kizidi sana kwenye miaka 40. Kwa ina maana kuna aina fulani ya transformation of knowledge, kuna aina fulani ya uhaulishaji wa elimu, experience pamoja na tactics pamoja na mbinu, na ndio maana unaweza ukakuta kwamba katika kikao kama hichi unakutana na watu ambao ni masinia, lakini vivyo unakutana na watu ambao level zao ni za chini. Na hii maana yake inaonyesha kwamba mbinu ya Israel kwenye kufanya assassination ya viongozi wakubwa ni mbinu ambayo inaonekana kwamba imeshapokelewa na makundi kama Hizbullah, makundi kama Hamas na mfano wake. Maana yake imeshapokelewa na vikundi husika. Kwa hivyo kuna ulazima wakati mwingine kuhamisha sehemu ya knowledge kwa junior commanders, kwa wale makamanda wa chini ambao wanainukia, ili mwisho wa siku waweze kutake over, ili mwisho wa siku waweze kuchukua baadhi ya majukumu. Na ndio picha ambayo unaweza ukaiona kama hivi kwamba kamanda wa mwenye umri mkubwa anauliwa, lakini akiwa amezungukwa na kamanda ambao wana umri mdogo. Na hii pia inatupa ishara ya kwamba kuuliwa kwa baadhi ya hawa makamanda siku zote imekuwa haifanyi vile vikundi vipoteze nguvu yake, bali inapelekea vile vikundi kuwa wakati mwingine kuwa active zaidi. Ukiangalia kama kuuliwa kwa Abbas al-Musawi, akaja Hassan Nasrullah, kikundi kama cha Hizbullah ikaonekana kina nguvu. Ameuliwa Fuad Shukur na mfano wake, lakini bado wanaonekana kwamba wana uwezo wa kusustain na kuzingatia kwamba ile hierarchy yao, hierarchy command yao, maana yake inakuwa wakati mwingine inakuwa controlled na nchi nyingine ambazo zinakuwa kidogo zina nguvu, nchi kama Iran. Kwa hiyo kutokea kwa tukio la namna hii linatupa ishara kwanza ya dominance ya Israeli katika upande wa tactical maneuver, lakini vile vile linatupa ishara ya kwamba kundi husika linaweza likaathirika kwa upande mmoja au mwingine, lakini kuathirika kwake inawezekana zile gaps zikaweza kuwa filled kwa upande mmoja au mwingine, pamoja na kwamba ile athari inawezekana ikawa imejitokeza. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kuliona kupitia hili lililojitokeza ni kwamba actually hatujui kwamba Israeli wana information kwa kiwango gani, kwa sababu ukiangalia pages ambazo ziliingia ndani ya Hizbullah zilitumika kwa kiasi fulani, walkie-talkie zilitumika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mpaka kuweza kutambua kwamba kuna kikao kinafanyika mahala fulani, maana yake hii ni kuonyesha kwamba Israeli wana kiasi fulani cha taarifa ambazo hatujui hizo taarifa hasa zipo kwa kiwango gani. Ndio maana kama hivyo wameamua kwenda kufanya mashambulizi kusini mwa Lebanon, katika maeneo ya kusini magharibi mwa Lebanon, katika miji kama ya Baqa, wamekuwa wakifanya mashambulizi. Mashambulizi yameanza takriban yanaelekea siku ya pili sasa hivi, yamekuwa yakifanyika. Maana yake kufanyika kwake tulikuwa tulitegemea baada ya kuwa tumeona kwamba miundombinu ya kimawasiliano imeathiriwa kwa upande mmoja mwingine. Tulizungumza katika video yetu iliyopita kwamba tunategemea kwamba kuna ataki zitafanyika, na kweli zimekuja kufanyika. Lakini kufanyika kwake hii ni kuashiria kwamba wana kiasi cha taarifa. Wana kiasi cha taarifa. Kwa hiyo kazi kubwa ya Hizbullah inaonekana sasa hivi mojawapo ni kuchange baadhi ya mbinu, na kwa sababu ni kikundi cha muda mrefu na kina experience, maana yake ni kubadilisha baadhi ya mbinu zake kwa kuelewa kwamba kuna kiasi cha taarifa ambacho kwa upande mmoja au mwingine inawezekana kikawa kimechukuliwa na jeshi la Israel. Katika upande wa Lebanon, kusini mwa Lebanon, inaonekana mashambulizi mengi yanayofanyika hasa yanafanyika kusini, katika miji ya kusini, kusini ya mto Litani. Na kwa sababu strategic thinking au ile fikra ya kimkakati ya jeshi la IDF hasa inafikiria mazingira ya kutokea mpaka wake mpaka kuelekea katika mto Litani, kwa sababu historically hili ni eneo ambalo walishawahi kuingia baada ya mwaka 78, baadhi ya makamanda wa chama kile cha PLO cha Yasser Arafat kufanya shambulizi katika miji ya Tel Aviv, katika mji wa Tel Aviv likiongozwa na mwanamke alikuwa na miaka 18, kamanda wao alikuwa akijulikana kwa jina la Dalali al-Mughrabi, Dalali Mughrabi, ambaye ilipelekea kufariki kwa watu karibia 30. Kwa hivyo Israel walichukua hatua ya kuvamia sehemu ya kusini mwa Lebanon, uvamizi ambao ulichukua muda kidogo mpaka baadaye kuja kuondoka kwenye miaka 2000, ambapo Umoja wa Mataifa walitengeneza mstari ambao wanaita Blue Line ambao uko chini kidogo ya mto Litani, na ilitengenezwa hii Blue Line kama ni sehemu ya kusema kwamba Israel wanatakiwa watoke mpaka wavuke huu mstari. Kwa hivyo walirudi mpaka katika sehemu ya mipaka yao, lakini kana kwamba ilikuwa ni technique, kama vile ilikuwa ni technique kwa kuzingatia kwamba katika ile blue line pale walikaa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa ambao sasa hivi imebidi waondoke kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo ina maana chini kidogo ya blue line ilikuwa ni kama buffer zone, ilikuwa ni kama eneo ambalo wanajeshi wa Lebanon hawawezi kuingia katika sehemu ya chini ya blue line mpaka katika mpaka wa Israel. Vile vile kama tunavyoona kule katika upande wa kusini, katika upande wa Gaza kuna sehemu ya Philadelphia Corridor, maana yake yenyewe ni kama buffer zone. Na vile vile ukienda katika sehemu ya Syria kuna sehemu ya Golan ambayo vile vile imekuwa kama ni buffer zone, lakini actually inakuwa control na Waisraeli. Ni moja katika tactics, ni moja katika mbinu ambayo Israel wamekuwa wakiitumia siku zote na kutengeneza buffer zone dhidi ya wale ambao wana historia ya kupigana nao. Kwa hivyo strategic thinking, ile fikra ya kimkakati ya Israeli mpaka sasa hivi wao wanachofikiria ni kwamba Hizbullah wanatakiwa watoke katika mto chini ya mto Litani, na Hizbullah wanasema hatuwezi kuondoka, hatuwezi kuondoka. Na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kama alivyosema yule kiongozi wa Hizbullah Hassan Nasrallah, vita inayoendelea sasa hivi sio vita ya kuangusha majengo au kuua watu wangapi, ni vita ya malengo. Malengo yaliyowekwa na Israel ni kuhakikisha kwamba ambao wameongeza moja katika malengo yao, ukiachilia ile malengo yaliyoweka katika upande wa Gaza, sasa hivi wameongeza lengo moja. Lengo lao ni kuhakikisha kwamba wananchi wao wanarudi katika miji ya kaskazini, na ndio kusudio kubwa la hii operation ambayo wameamua kuifanya. Lakini Hizbullah wanasema watu hawatarudi kaskazini mpaka mapigano ya Gaza yatakapokuwa yamekwisha. Kinyume na hapo, hakuna raia atakayeweza kurudi kaskazini. Kwa hiyo mashambulizi yamefanyika actually kwa hizi siku mbili, na katika upande wa Lebanon tunaonekana kwamba kuna watu wengi wamefariki, takriban watu 200 kama 75 kwa taarifa ambayo tumeipata ya update ya muda huu. Lakini vile vile kuna majeruhi takriban kama 1000 na kitu. Kwa hiyo watu wengi imebidi waondoke kutoka chini ya mto Litani kuelekea miji ya kaskazini, lakini vile vile katika upande wa Bakaa, katika mji wa Bakaa ambao unapatikana kama kusini mashariki mwa Lebanon, watu vile vile kuna karatasi zimetupwa na Israel zikiwaagiza watu waondoke ndani ya masaa mawili, kwamba maeneo yale kunaonekana kwamba kuna silaha za Hizbullah. Hii ni katika move ambayo imefanywa na Israel. Lakini vile vile Hizbullah na wenyewe wamefanya move nyingine. Cha kwanza, kwa kawaida Hizbullah wakishambulia ndani ya Israel huwa wanashambulia kama kilomita 15. Maanake katika upana wa sehemu ambayo kuna barabara ambazo zimetengeneza kama square. Barabara namba 999 katika upande wa mashariki, namba 999 katika upande wa magharibi, namba 999 katika upande wa kaskazini na 989 katika upande wa kusini. Ndio mara nyingi huwa wanashambulia maeneo hayo. Lakini sasa hivi inaonekana kama maeneo yamekwenda mbali kiasi cha kilomita 120. Yamefika chini ya Haifa, katika mji wa Haifa ambao kuna bandari kubwa zaidi pale katika nchi ya Israel. Wameshambulia maeneo yale. Wameshambulia katika Rafael Complex. Rafael Complex maana yake ndio kiwanda kikubwa au ni institute kubwa ambayo inashughulika katika utengenezaji wa silaha, kutengeneza kama hizi anti-ballistic missile kama hizi Iron Dome, maana yake nyingi zinatengenezwa katika Rafael Complex.
Lakini vile vile wameshambulia katika David Ramat. David Ramat maana yake airbase ni airbase kubwa ambayo inategemewa kwa ajili ya ndege zikitoka pale ziweze kwenda kufanya mashambulizi katika maeneo kama hayo ya kusini mwa Lebanon. Wameshambulia katika baadhi ya maeneo mpaka karibia na mpaka katika sehemu ya Tel Aviv. Na ndio maana kwa taarifa imetoka sasa hivi, update ni kwamba Israel imedeclare state of emergency, imetangaza hali ya dharura. Wameshambulia katika sehemu ya Tiberias, magharibi kidogo mwa Tiberias Lake, katika ziwa Tiberias wamefanya mashambulizi katika maeneo yale. Wamefanya mashambulizi mpaka katika maeneo ya West Bank, katika sehemu ambazo zinamilikiwa au zinakuwa controlled na wale walowezi wa Kiyahudi. Kwa hiyo mashambulizi vile vile yamekuwa yanasambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ni mashambulizi ambayo yameweza kuleta madhara. Na maana huku kuna madhara, lakini huku na huku pia upande wa Israel kuna madhara ambayo pia yamejitokeza kwa upande mmoja mwingine. Kuna watu wamekufa na kuna watu vile vile wameweza kupata majeruhi. Kwa hiyo ni hali ya ambayo imekuwa ikiendelea baina ya pande zote mbili. Lakini tunachokiona mpaka sasa hivi ni kwamba kwanza pande zote mbili zinatakiwa zipewe muda. Zinatakiwa zipewe muda kwa sababu mpaka sasa hivi kinachofanyika ni kwamba Israel wamejaribu kufanya escalation dominance. Wamejaribu kufanya technique ya escalation dominance kwamba kutokana na mashambulizi ambayo yalijibiwa na Hizbullah kwa siku ya jana, leo Israel wameshambulia kwa mabomu takriban, wamefanya attack takriban 300 kwa kipindi cha asubuhi mpaka kufikia mchana, wamefanya attacks takriban 300, yani wamepiga katika sehemu karibia 300. Na Hizbullah walichokifanya mpaka sasa hivi ni kwamba wameendelea kufanya na wenyewe mashambulizi katika utaratibu ule ule, maanake mpaka report ambayo imetoka recently ilikuwa inaonyesha kwamba wameshambulia takriban kwa attacks takriban 165 kuelekea 200. Sasa tukisema escalation dominance, maana yake ni Israeli wana utaratibu kwamba ukipiga bomu moja, wao wanaweza kupiga mabomu 30, 40 mpaka 100. Sasa kitendo cha Israeli kupiga mabomu 300 na Hizbullah kuonyesha kwamba na wenyewe wanataka wapige katika idadi ambayo inaendana na ile ile, maana yake ni kujaribu kufanya neutrality, ni kujaribu kuondoa ile escalation dominance, ile technique ya escalation dominance ambayo siku zote imekuwa ikitumiwa na Israel. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunaliona. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona mpaka sasa hivi ni kwamba inaonekana kwamba mapigano yamekuwa yanakwenda katika gradual move, yamekuwa yanakwenda taratibu. Kwa mfano, mashambulizi yaliyotokea jana si sawa na mashambulizi yaliyotokea leo, na mashambulizi yatakayotokea kesho inawezekana yakawa ni makubwa kuliko mashambulizi yaliyotokea siku ya leo. Kwa hiyo ina maana kuna gradual changes, mabadiliko ya taratibu. Mabadiliko ya taratibu yanaakisi kwamba kuna aina fulani ya mbinu ambayo imekuwa ikisomwa na pande zote mbili, kwamba tutumie njia gani ambayo inaweza ikatumika katika kumdhoofisha adui. Kwa mfano, Israeli huwa wana mbinu nyingi. Kuna mbinu ambayo wanaita Dahia Doctrine. Dahia Doctrine maana yake huwa wanaweza wakashambulia sehemu ya social infrastructure, ile miundombinu ya kijamii kama barabara, nyumba na mfano wake, kushinikiza kwamba ni lazima kile wanachokitaka adui aweze kukikubali. Lakini the same ways, kundi la Hizbullah wamekuwa wakishambulia katika military sites, katika sehemu za kijeshi. Maanake kama hiyo kwenye Rafael Complex, kwenye Emmanuel Complex wamefanya mashambulizi, kwenye Ramat kule David Ramat wamefanya mashambulizi. Zile ni military sites. Kwa ina maana technically Hizbullah wao wanaamini kwamba wanapaswa kwanza wamdhoofishe Israel ili waweze kupata opportunity nzuri ya kuendelea kufanya mashambulizi bila kupata disturbance ya namna yote. Lakini katika upande wa pili Israel wanaona kwamba wakishambulia katika baadhi ya social infrastructure, katika baadhi pia ya miundombinu ya kijamii, hii inaweza ikapelekea pakapatikana pressure ndani ya Lebanon kwenye kuwaforce au kulazimisha Hizbullah waweze kusitisha mashambulizi yao na warudi katika mpango wa Israel. Kwa hiyo ni moja ya mbinu ambazo tumekuwa tukiziona zinatofautiana kwa upande mmoja au mwingine, lakini mwisho wa siku wote wana target katika swala la kufikia kwenye malengo, kwamba lengo kubwa ni kwamba Israel anachohitaji ni watu wake warudi kaskazini, lakini Hizbullah yeye msimamo wake ni kwamba watu hawezi kurudi kaskazini mpaka mwisho wa siku mapigano yanaendelea upande wa Gaza yaweze kustop. Lakini jambo la mwisho ambalo tunaliona ni kwamba Bado tunapata shaka kidogo katika upande wa strategy. Tumesema katika upande wa tactical Israel huwa ni wazuri sana kwamba wamfikie nani, wafanye kitu gani, huwa ni wazuri. Lakini katika upande wa strategy mara nyingi wanakuwa kuna shida kidogo. Panakuwa kuna shida, na hii imekuwa proven kwanza ukiangalia katika upande wa Gaza mpaka sasa hivi wameweza kumuua Ismail Hania, wameweza kuwaua kina Mohamed Deif, pamoja na taarifa zake zijawa confirmed, lakini wametangaza hivyo kwamba wamemuua pia Mohamed Deif. Lakini ukiangalia movement bado inaendelea katika maeneo yale ambayo wamekuwa wakiyashika katika upande wa Gaza, wakitoka ndani ya dakika 15 bado wale Hamas wamekuwa wakishika yale maeneo. Maana yake strategically mpaka sasa hivi hawajawa successful, lakini tactically wamefanikiwa. Wamefanikiwa kwa upande mmoja au mwingine katika movement kama ya kule kusini. Lakini katika upande wa strategy mpaka wameamua kuhamisha majeshi kupeleka upande wa kaskazini, maana yake tunaona kwamba hawajafanikiwa katika upande wa strategy. Ukija katika upande wa kaskazini tunaona katika upande wa tactics mpaka sasa hivi Israeli wamefanikiwa, wamesogea. Lakini katika upande wa strategy hii ambayo wameamua kuitumia ya kutumia mapigano kuwarudisha watu wake kaskazini, tunashaka kwamba kuna uwezekano mkubwa inaweza isifanikiwe, kwa sababu kuwatoa Hizbullah kutoka katika sehemu ya kusini mwa Lebanon lazima ufanye ground move, lazima uingie katika upande wa ground, ufanye area, lakini vile vile uingie katika upande wa ground. Na katika upande wa ground tunafahamu kabisa kwamba uwezekano wa kufanikiwa katika kupambana na kundi kama la Hizbullah katika upande wa ground, tunaamini kwamba jambo hilo linawezekana pia likawa ni gumu. Lakini cha mwisho kabisa ambacho tunakiona siku ya Jumamosi, kuna kikao kilikaliwa katika Kiria pale Tel Aviv, katika sehemu ya jeshi. Katika watu walioalikwa katika kikao kile alikuwepo pia Itamar Ben-Gvir ambaye ni afisa waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Israel, ambaye katika lile baraza la kijeshi yeye hayupo, baraza lile la kivita yeye hayupo, lakini alialikwa siku hiyo. Kinachoonekana ni kwamba kama move itaendelea hivi kwa muda kidogo, pamoja na kama Marekani pia imetangaza kwamba itapeleka baadhi ya wanajeshi wakasaidie, itapeleka baadhi ya wanajeshi moja kwa moja Israel wakasaidie, au itapeleka baadhi ya wanajeshi katika sehemu ya Central Command yake inayopatikana kule maeneo ya Qatar, kuwatoa kule kuwapeleka sehemu ya Israel kwenda kusaidia. Lakini kinachoonekana kwamba move hii ikiendelea hivi, Israel wanaweza wakatumia technique ya escalation to de-escalate. Nikisema escalation to de-escalate, maana yake ni kwamba wanaweza wakatumia low yield nuclear weapons, wakajaribu kutumia tactical nuclear weapons, wakatumia baadhi ya silaha za kinyuklia ambazo zina uwezo mdogo, maana yake unaweza kutumia katika mapambano kama haya. Na hii ni kutokana kwamba kuja kwa mtu kama Itamar Ben-Gvir katika kile kikao, mara nyingi alikuwa akizungumza kwamba ikiwezekana tutumie hata nuclear kupambana na Hizbullah. Kwa hiyo tunahofia kwamba kama hali itaendelea hivi ya piga ni kupige, kwamba upande wa Lebanon wanashambulia Israel, lakini katika the same magnitude, katika kiasi hicho hicho kundi la Hizbullah na wenyewe wanajaribu kufanya mashambulizi katika wizani huo huo, maana yake kitakachoendelea mbele kuna uwezekano mkubwa mwisho wa siku ikatumika tactical nuclear weapons. Hili ni jambo ambalo vile tunaliona kwamba linawezekana likatokea katika siku zinazokuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika kile ambacho tunachokiona ni kwamba kama tulivyosema kwamba tunapaswa kutoa muda kidogo kwa ajili ya kuangalia mwendelezo wa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Ukiangalia kutanuka kwa mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon katika miji ya Tiar, katika miji ya Nakura, katika miji ya Wadi al-Hajar, mashambulizi yamekuwa ni mengi, maana yake ameshambulia katika sehemu nyingi, kama tulivyosema ni sehemu takriban 300. Lakini vile vile expectation ya mashambulizi katika mji wa Bakaa ambayo amekuwa amekusudiwa kufanywa na Israel. Lakini vile vile ukiangalia mashambulizi ambayo yanafanyika pia ndani ya Israel, maana yake ni kwamba kuna mambo kidogo ya kuendelea kuangalia mwenendo wa upepo jinsi unavyozidi kwenda ili kuweza kupata tathmini ambayo inawezekana ikawa ni bora zaidi. Bila shaka bado tuna haki ya kuendelea kufuatilia na kuendelea kupeana update ili kuweza kuona mgogoro huu mpya ambao umechukua taswira nyingine, ukiachilia ambaye taswira ambayo imedumu kwa takriban kama miezi 10 au mpaka 11, sasa hivi umechukua taswira mpya ili tuweze kuona kwamba je, zile surprising attack ambazo zilikuwa zinafanywa na Israel zitaendelea kuprevail, zitaendelea kudumu na zitaendelea kuleta athari labda katika kundi la Hizbullah, au Reaction ambayo imefanywa na Hizbullah ya kuanza kushambulia mpaka ndani kabisa ya Israel kiasi cha kwenda kama kilomita 120, maanake ni takriban kama mara 8 ya ule umbali ambao walikuwa wakishambulia kawaida. Maanake kawaida walikuwa wakishambulia takriban kama kilomita 15, lakini sasa wamekwenda takriban kilomita 120, maanake ni karibia mara 5 ya ule umbali ambao kawaida walikuwa wakishambulia. Je, hii inaweza ikabadilisha athari, ikaleta athari ya namna yote katika sera za Benjamin Netanyahu actually pamoja na ile muungano wake kwa hiki ambacho kimekuwa kinaendelea kaskazini mwa Israel na kusini mwa Lebanon? Nafikiri hayo ni maswali ya muhimu ya kuendelea kutazama kwa kile ambacho tutakuwa tunaendelea kupeana update. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tusahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.